Mboni chafukapo jicho wa mashakani baby, ni mbali we ulipo na sijui uhali gani, nikumbuke kwa barua japokuwa hunioni, ntampata wapi kama yule mwenye tabasamu kama lile, nimpende anipende, awe wangu maisha, nikilala naota. Wendo faraja ya moyo wangu, silie kipenzi, wenda kesho ndiyo fungu langu, watoae ni Mwenyezi. Ni kama mboni ya jicho langu na kukutupa siwezi, no. Usilie mupenzi wangu, unanitia simanzi.
Kwanza unapopata nafasi ya kusikiliza mziki wako, pengine ni alama gani ya mziki ambayo huwaga unakikaa ukifikiria unaona da se?
Alama pekee ukiacha tone na upendo ambao unapatikana jukwaani ni memories za marafiki zangu ambao wametangulia mbele za haki kama kina Albert na watu wengine, rest in peace. Lakini kikubwa nachotaka kusema ni kwamba historia zinavunjwa na record zinavunjwa, and I'm ready to break my own record kwa sababu I don't see any defeat, I don't see any competition.
Noma sana bro. Pengine labda tuanze na hongera sana kwa show yako ya Morogoro iliyopita. Bro, kwenye show yako umefanyia jambo moja kubwa sana na pengine umeacha alama kubwa sana. Lakini kwanza tunataka tufahamu pia maandalizi labda yalikuwaje kabla ya show pia, lakini alama ulioacha hapa ni hasa ni ipi?
Morogoro ni mji ambao umebarikiwa na ni kitovu cha burudani, na niseme asante kwa mapokezi ambayo umenipokea kwa sababu niliomba live. Mimi ni mwanamuziki ambaye napenda sana vyombo vya live, napenda ala, na Zanzibar tumebarikiwa ala za muziki na vipaji vingi, na kuna wazee wangu pale ambao mimi nawafuatilia na naona kitu wanachokifanya ni worldwide. Ni wasanii ambao wanapiga nje ya dunia, hawako sana kwenye hii mitandao ya kijamii, lakini ni wasanii wakubwa. Mimi nimekulia pwani, ni mtoto wa Kitanga na Kinyamwezi, lakini Zanzibar nina ndugu na naipenda Zanzibar na nimeadopt sound ya Zanzibar. Ukisikiza mziki wangu na sound ya Zanzibar, naposikia nyimbo kama O Rabbi sinipe mapenzi na wapendwa yaku, nimezama nimezama kwenye duru la mapenzi, waganga nimemaliza, wa makombe na ni sounds ambazo zina relate kati ya Tanga na Zanzibar. Kwa hiyo tunapozungumzia Q Chief hatuzungumzii nyimbo zangu peke yangu, nazungumzia na kwenda kukumbuka mpaka nyimbo za mama zangu, za baba zangu. Mtu kama maskini Kiacha Omari, rest in peace, tumzungumzie kama mzee gani yule wa wameshindwa walo basi wazuri kila aina, sitouchezea wembe unikate najiona, unikate najiona, kwangu mimi ni faraja. Kwa hiyo mimi ni mtu wa mziki mzuri, mimi ni mtu ambaye naelewa nini nafanya, ni mwanamuziki sio msanii.
Lakini pia tufahamu kidogo bro. Labda tuzungumzie kuna kitu gani ambacho unahisi pengine mashabiki wako ambao wameshaanza kufahamu mziki wako toka awali, kuna kitu gani ambacho unatamani sana wakitambue kutoka kwako na unahisi ukipata nafasi utakielezea pia wakitambue? Mimi naomba nikupe nafasi ya kukueleza kitu ambacho unahisi wao wakijui.
Kwanza nawapenda sana kwa sababu they have been consistent all the way in my life. Tunaanguka wako pale, tunapigana wako pale, tunasimama wako pale. Wao ndio kitu cha kwanza. Lakini mimi ni Muislamu ambaye naamini katika Allah, naamini katika Mwenyezi Mungu, naamini yeye ndio ananiongoza na malaika wake.
Kuja kwa watu kama Big Strong kwenye maisha yangu, kama kina QS, ni brothers ambao wanaelewa situations in life and they understand kwamba huyu ana talent na anahitaji tu mtu nyuma wa kumsupport. Sio kitu kidogo. Unaweza ukajiona huna bahati, lakini watu wanapokuja na mema juu yako, yale ni maandalizi ya Mwenyezi Mungu. Unapaswa kusema asante kwa kila tukio ambalo linatokea. Kwa hiyo kuna kitu kizuri ambacho kinakuja hapa mbele nakiona. Kuna sauti ndani yangu inaniambia kuwa mstamilivu, kuwa na discipline, something is coming.
Yeah. Pengine labda kwa nafasi yako na heshima pia kwenye muziki, ukatunukiwa tunzo tatu za kuwapa watu ambao unahisi wana alama kubwa sana kwenye muziki pia. Wa kwanza utaanza na nani na pengine ni kwa nini pia?
There are so many legends here ambao wanastahili heshima ambayo hata mimi sistahili. Mtu kama Remmy Ongala ni baba, rest in peace.
Rest in peace, rest in peace.
He is gone, lakini ni mtu ambaye ameacha alama kubwa na anastahili makubwa sana. Mtu kama Bichuka ni babangu pia anastahili alama kubwa.
Hiyo tunampa tuzo ya pili.
Yes. Lakini pia kuna wasanii wa Bongo Flava ambao pengine tuna tofauti ndogo imetokea, ambao pia umepeperusha hii bendera nje ya mataifa. Hilo pia ni lazima niseme kwamba naheshimu.
Asante sana. Mimi naomba nikupe nafasi pia bro. Samahani labda kwa swali ambalo pengine litakuwa lina ukakasi kidogo, lakini tunajaribu kuweka sawa kidogo na watu waweze kutambua pia.
Ukakasi.
Linaweza likawa ni zito kidogo tafadhali, lakini tunataka tuweke watu sawa ili waweze kufahamu pia. Mimi naomba nikupe nafasi wewe ya
Nzito injini ya ndege peke yake.
basi mimi naomba nikupe nafasi wewe ya kuweza kuliweka hili sawa bila mimi kuhitaji kuingia zaidi ndani, ila wewe naomba nikupe nafasi yako na uliweke vizuri zaidi, hususan swala lako wewe pamoja na Diamond Platnumz. Wewe ndo unalifahamu, naomba nikupe nafasi wewe ya kuweza kulidokeza zaidi hili jambo na ulisanue pia watu waweze kulijua limekaaje kwanza.
Kisheria na ki protocol ambapo tumefika, sipaswi kuliweka wazi kwa kuongea kwa sababu makaratasi ndio yanaongea na mwanasheria. Lakini kitu ambacho naweza kusema ni kwamba unaweza ukamheshimu msanii mwenzio kwa kuheshimu kile ambacho amekifanya, kwa sababu yeye pia anakuheshimu. Tofauti yangu mimi na Diamond pengine ni kubwa sana, lakini pia ikawa ndogo kwa sababu amepita kwenye hatua za sanaa na anajua nini maana ya sanaa. Sitaki kwenda deep. Nataka niombe radhi kwa Watanzania. Narudia tena, nataka kuomba radhi kwa Watanzania, mama zangu, baba zangu, wadogo zangu na watoto ambao walinisikia nikiongea maneno machafu, kwa maana sio tamaduni na itikadi zetu. Lakini kaka anapokosea na kujishusha na kujirudi kwa niaba ya taifa na amani, au kwa niaba ya heshima yake na heshima kati yetu mimi na nyinyi mashabiki, maana yake nimejirudi kwa kuwaomba radhi nyinyi. Mambo mengine yabaki kisheria, sitaki turudi sana.
Pengine naomba tulisanue hili kidogo tuliweke sawa. Watu wanasema Q Chilla ni moja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na Harmonize, lakini ukaribu wao pengine umekuwaje kwa sasa? Wameona ukaribu ule kidogo haupo. Je, kuna kitu chochote ambacho kinaendelea behind?
Sasa mimi nilivyokuwa so mnafiki na mruhusu Big the Boss mwanangu hapa malize, njoo.
Njoo tuzungumze kidogo, njoo tuliweke sawa hili kidogo.
Maana juzi tulikuwa wapi, ilikuwaje na ilikuwaje? Zanzibar, I love you so much. Let's meet there. Asante kwa hii interview, we appreciate. Nashukuru. Waambie tulikuwa wapi na jibu anamaliza mzee. Baba amalize.
No, tumalize kidogo.
Ah, no, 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 no. No, no, no. Mimi nisikize.
Aha.
Nakwambia hivyo na akili zangu. Mwambie kweli.
Sawa. Umeuliza swali zuri sana kwamba Harmonize na Q Chief wako vipi? Bado Harmonize na Q Chief ni ndugu kabisa wa damu kabisa. Na juzi tulienda kwa Harmonize kwenda kuchukua gari, kadi ya gari ya Q Chief, kwa sababu Harmonize alimgea gari Lakini alichukua gari akawa ameisahau kadi ya gari kwa Harmonize.
Gari nyingine tofauti na ile ambayo amempatia.
Nono, gari alompatia.
Gari aliyompatia.
Kwa hiyo tukaenda kwa Harmonize, alituita pale, tukawa na dinner party, tulikuwepo na Harmonize, tulikuwepo na Majay, alikuja Kajala pia tulikuwa naye, alikuja Majay, yes, Majay nishamtaja. Kwa hiyo tulikuwa nao wote, tukaongea kama familia. Umeona? Na Majay tukaongea naye kuhusiana na issue ya jamaa kwenda Zanzibar. Umeona? Majay amesupport 100%, ametugia matangazo ya TV na radio for free, kwa sababu nilikuwa nimemwambia nimekuja niongee na wewe bosi kwa ajili ya kuweza kutangaza kwenye radio yako na TV yako. Akaniambia Big the Strong, hauna hela ya kunilipa, lakini kwa sababu Q Chilla, kwa heshima ya Q Chief, kwa sababu ninajua Q Chief ametoka wapi na nimetoka naye wapi, matangazo yote nitatoa bure. Umeona bwana? Harmonize na yeye akasema no, na mimi Q Chief siwezi kufanya chochote kwako kwa sasa hivi, lakini matangazo yako yote nitayaposti kwenye peji yangu.